Hapa ni wapi? Hayawi hayawi.
Tutafika.
Tutafika. Tumefika tujafika.
Ngani Babu Owino. Kwach piere tindo. Ondiek tindo cha mudho. Dhako kata tar manade to luth.
Tinto cha mudho. Dhako kata tar manade to luth to? Hey, timbe udongo. Timbe udongo. Ma iluongo ni Babu Owino Omena Randere. Nonyiswa nokwanya donjo Sindo. Wadonjo koso ok wadonjo? Ma babu kwa sababu. Babu kwa sa? Babu kwa sa? Bila babu? Bila babu? Bila babu? Baada ya baba? Baada ya baba? Baada ya baba? Baada ya baba? Ni gino koro lit ne jogi sana. Wakisikia baada ya baba ni babu, wanasikia uchungu zaidi. Na lazima watuwekee magoons. Hapa Sindo leo tumefika. Tuliambiwa tutafika kwa sababu ya magoons. Lakini tunataka tuambie magoons ya kwamba the power of the people is stronger than the people in power. Vijana ria. Jambo la pili, hapa Sindo vijana wetu, nani ako na kazi hapa? Nani ako na kazi pale? Nani ako na kazi pale? Wamama wetu, nani ako na kazi? Alafu tunaambiwa pesa inalala hapa Suba. Tunaambiwa pesa inalala hapa Sindo. Tunasema ni upuzi, si upuzi? Upuzi si upuzi? Tuliambiwa tutapewa 1 million jobs. Vijana hapa kule Ol Kalou, vijana wanapewa viatu. Hapa Sindo vijana wanapewa visu, wadunge vijana wenzao. Ungwana si ungwana? Kule Ol Kalou walikuwa wanapewa boats, na pale hakuna hata bahari ya boats. Hapa kuna bahari ya boats, lakini hapa Sindo vijana wanapewa rungu. Ati kijana uwe kijana mwenzake. Upuzi si upuzi? Upuzi si upuzi? Ujinga si ujinga? Kule Ol Kalou watu walipewa gas cooker. Wangapi wanatumia kuni kupika kwa nyumba yao? Nione kwa mikono. Alafu tunaambiwa tuko na waziri wa energy. Mshenzi si mshenzi? Mshenzi si mshenzi? Lakini hapa Sindo watu wanapewa tear gas ndio wameze. Ujinga si ujinga? Alafu tunaambiwa kuna gavana hapa na kuna mama mwingine pia hapa anasimama. Niwaulize watu wa Sindo, asubuhi huyu mama akiamka anasema Babu Owino, mchana Babu Owino, jioni Babu Owino, usiku hata bwanake akiwa juu yake. Huyo ni mshenzi sio mshenzi? Mshenzi sio mshenzi? Huyo mama ukiangalia huyu Karoli, huyu mheshimiwa Karoli, huyu chuma, yule mama anaweza kaa juu ya huyu mwanaume? Huyo mama anaweza kaa juu ya huyu mwanaume?
Yako juu. Kwa hivyo hapa Suba msikubali kupatia huyo mama nafasi. Wale ni washerati, wanacheza na maisha ya watu. Sasa nataka nichukue nafasi kuintroduce viongozi ambao wako hapa, kisha ndio nikuje kwa the working constitution mwenyewe.
Hapa tuko na mheshimiwa, asante sana. Huyo ni working constitution
kule Bungoma, Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira, Mheshimiwa Pauline Njoroge kutoka kule Nairobi, Mheshimiwa Kawira Mwangaza kutoka kule Meru. Si mnamuona huyo mama? Huyo amekalia wanaume. Mheshimiwa Omar kutoka kule South C, Mheshimiwa Daktari Oundo kutoka kule Busia, Mheshimiwa Patrick Makau kutoka kule Machakos, Mheshimiwa Ruben Ndolo, Mheshimiwa Torome, Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii, Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka kule Kaiti, Mheshimiwa Jack Wamboka Kutoka kule Bungoma. Mheshimiwa Dan Mwashiako kutoka kule Taita Taveta. Mheshimiwa Richard Onyonka kutoka kule Kisii. Mheshimiwa Owino Commissioner kutoka kule Nairobi. Mheshimiwa Gavana Tawe Komando atawapigia tawe hapa tu tukitoka. Mheshimiwa Civilizer kutoka kule Mombasa. Nani amebaki? Sawa sawa, wacha ni microphone inakuja hapo. Mheshimiwa Brian Weke, weka weke awake. Alafu tuko na Mheshimiwa Perpetua kutoka kule Kileleshwa, Mheshimiwa Odhis Odhat, Mheshimiwa wa nguvu sana kutoka Embakasi West, Mheshimiwa Madam President wa Law Society of Kenya, huyu ndiye alikuwa anatoa majenzi jela, Mheshimiwa Faith Odhiambo.
Yeah, the working constitution. The working constitution. The working constitution. Huyu Orengo, DJ, DJ, DJ. Huyu Orengo.
Hello? Sindo oye! Pok awinjo Sindo oye! Nyaka mwalo kucha Sindo oye! Sindo, Sindo aduogo koso ok aduogo? Aduogo koso ok aduogo? Ameduogo koso kik aduogi? Jadi man gi Linda Mwananchi mondo aneu kae. Jadi morwako Babu Owino, morwako Edwin Sifuna, morwako Sosi, to moloyo morwako Caroli Omondi. Caroli Omondi, Caroli Omondi, uwinja, uwinja, uwinja. Caroli Omondi ni ema ne tiyoga e ofis Raila. Mak ok inyal donjo e ofis Raila kapok ineno Caroli Omondi. Omiyo Caroli Omondi watiyogo, jadi moyie gi Caroli Omondi. An mana gi gik moko ariyo kende. Gik moko ariyo kende. Watero Ruto dala koso ok watere dala? Jadi moyie ni watero Ruto dala mondo watere. To ka watero Ruto dala nyaka wati gi jo Kenya moko. Jadi moyie wati gi jo Kenya moko. An akwayo mana gimoro achiel ka nabiro Sindo kae. Ni donjeuru girani. Nawacho ni donjiuru e girani. Nawacho ni donje e girani. Nawacho ni donji e girani. Nawacho ni donji e girani. Girani ber koso ok ober? Ober koso ok ober? Jadi moyie ni girani ber. Koro e girani, ka wadhi mbele, ka wadhi mbele, anie koro Agwambo modong'. Jadi moyie norenge Agwambo modong', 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 modong'. Wabro tiyo kaachiel gi Sifuna, gi Babu Owino, go Sosi, gi jotelo mamoko. Wati koso kik wati? Wati koso ok wati? Tarik 15, uwinja, uwinja, tarik 15 dwe mar 10 en rapar mar Raila Amolo Odinga. Tarik 15 dwe mar 10 to wacho ni Ruto kik ibi rapar mar Raila kok ibiro nyisowa gimomiyo nigolo Raila Kenya ka mitere India miduoke kaka Kitundu. Wapenje koso kik wapenje? Jadi moyie ni wapenje. Kenya is one nation under one constitution, and we are going to make sure that Kenya gets to the future that it deserves. Harambee! Harambee!
Faith Odhiambo, President of the Law Society.
Harambee! Nyikwa Ramogi, untie, uil, uchiek. Girwa ni dongo mit koso ok omit? Omit koso ok omit? Donge udonjie uru? Udho dong' chien. Udho yie dong' chien. Joma wacho ni Linda Mwananchi wadonjie.
Asante.
Erokamano.
Asante sana.
Sindo oye! Adwaro ni umiya one term mondo ji owinji. Harambee! Harambee! An iluonga ni Brian Weke. Adwa penjou jodalawa. Raila nochung' gi ng'a election mokalo cha? Nochung' gi ng'a? Raila noloyo koso ok oloyo? Nokwale koso ok okwale? Ni kawacho kamano ni waniwe ni watimo makosa. Harambee! Asante sana.
Asante sana. Sasa wacha nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa kijana shupavu, Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh.
Asante sana, asante sana. Naomba viongozi kwa heshima kubwa mketi chini, kuna swali nataka kuuliza watu wa Sindo. Tafadhali naomba kwa heshima kubwa, kwa hii gari mketi chini, kwa heshima kubwa sana mketi chini. Kuna swali nataka kuuliza watu wa Sindo. Kwa hiyo gari naomba uketi chini tafadhali, kwa heshima kubwa. Pande hii naomba mketi chini. Sindo oye! Sindo oye! Munaniona vizuri? Hapo juu kwa mti mnaniona vizuri? Hapa mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwanza nataka niombe msamaha, tumefika kama tumechelewa. Walisema hatuwezi kuingia Sindo, na lakini nataka mseme wasikie hapa ni wapi. Ati hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Asante sana kwa vijana wa Sindo ambao wamefagia barabara ile uchafu ilikuwa imewekwa, hati Linda Mwananchi isiingie Sindo. Mujipigie makofi. Mungu awabariki sana, kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Baba alitufunza demokrasia, akasema kila mtu awe na uhuru wa kutembea Kenya nzima, auze sera zake mahali popote, alafu wenye kufanya uamuzi ni nani? Si ni nyinyi? Ni nyinyi wenye kufanya uamuzi, si ndio? Sasa watu wa Sindo, unajua mimi nilikuwa katibu wenu wa chama cha ODM miaka 9. Nimekuwa katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 9. Shida zangu zilianza siku ile nilisema tabia zetu, maadili yetu haifanani na ya William Ruto. Kuna rafiki yangu hapa anatoka hapa, naambiwa ni wa huku. Yeye alikimbia akaingia kwa serikali. Saa hii anatuambia yeye kwa sababu ni expert, ati mnanunua soda sana, kwa hivyo maisha yenu iko sawa. Ati nyinyi mnakunywa Fanta 2 kila siku. Watu ya Sindo, watu ya Sindo walituambia hapa Homa Bay, kwa sababu muko ndani ya broad base, barabara zote zimewekwa lami. Bwana, tumekula vumbi leo, tumekula vumbi sawasawa. Kumbe huku wakati watu ya Ol Kalou wanapewa vitu mzuri mzuri, kila mtu anatoka na transformer, kila mtu anatoka na mtungi ya gas, nyinyi mnakula vumbi tu kama sisi kule Western. Hakuna tofauti yoyote ambayo mumeona ndani ya hii serikali. Lakini tunaambiwa yule mweka pesa ya Kenya inalala hapa Sindo. Nyinyi mumeona hiyo pesa? Mumeona hiyo pesa? Nataka niwaambie asanteni sana kwa muda wote ambao mmetushikilia tukiwa viongozi ndani ya chama cha ODM.
Na tumekosana na watu ndani ya ODM kwa sababu moja peke yake. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati alitaka kufanya mkataba na chama cha UDA alisema Sifuna ndio mwenye kuandika hiyo mkataba. Nikakaa nikaandika pale ndani ikasema William Ruto lazima awache kuua vijana wetu. Sasa ndio mjue siku shida zangu zilianza. Polisi walikuja hapa Homa Bay wakachukua kijana anaitwa Albert Ojwang wakampeleka Nairobi kwa sababu ya kupost kitu kwa Facebook, wakampiga wakamuua ndani ya cell pale Central Police. Mimi nilisimama na nikasema kama katibu mkuu wa chama siwezi kuunga serikali ambayo inaua watu wetu. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa hawa jamaa ndani ya chama cha ODM wakaanza kunichorea, wamenifurusha. Siku hizi siitwi SG tena, siku hizi siitwi naibu wa kiranja pale kwenye Senate. Wameninyang'anya mataji yote ambayo baba Raila Amolo Odinga alinipatia kwa sababu ya msimamo wangu. Lakini tulikuwa kule Taita Taveta, vijana wakaniambia wachana na hiyo HG, tunataka kukupatia ingine inaitwa HE. Nyinyi mnajua HE, nyinyi mnajua HE Sindo? Kwa sababu Biblia inatuambia miaka yote ambayo imeliwa na nzige, kwa sababu tunaamini Mungu mkuu, tutarejeshewa yote wakati ambapo tutaingia katika serikali mwaka wa 2022.
Hakuna kama wewe Bwana,
So mimi nataka kuomba watu wa Sindo, watu wa Sindo, kwa sababu mambo imekuwa mbaya ndani ya chama cha ODM, wakati tutatoa uamuzi kwamba tunaenda njia tofauti, sisi tunafuata maadili ambaye baba Raila Amolo Odinga alituachia.
unayotenda.
Naomba kwamba mtatembea na sisi hiyo safari. Na mimi kwa sababu mmenishikilia hiyo miaka yote 9, mimi sitasahau watu wa Homa Bay. Siwezi kuacha watu wa Homa Bay nyuma ndani ya serikali hii yetu. Wanasema mmechoka kutetea demokrasia watu ya Homa Bay, ati mmechoka kutetea haki, ati siku hizi hamjali mambo ya human rights, bora nyinyi mjengewe soko, hata wakiua vijana wenu ni sawa. Hiyo ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Mwisho kabisa, tumetembea na huyu ndugu yangu Babu Owino Kenya mzima, tumetembea na Mheshimiwa Agri Bob Orengo Kenya mzima. Kule Pwani hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Western, hakuna kura ya Kasongo kule Western. Tumeenda mpaka Umasaini, tumeenda Kisumu, hakuna kura ya Kasongo huko. Kuna wakora wachache wanadanganya Ruto ati hapa Sindo ndio kuna kura ya Ruto. Nataka mtuambie leo, nataka mtuambie leo, Sindo hapa kuna kura ya Ruto, pale juu kuna kura ya Ruto. Sindo mnasemaje? Ati mnasemaje? Mutatembea na sisi? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Awuotho gi wuoyi ma jaber manade, adwa ni mondo une wuoyi ni akele koso ok akele. Mane future mar Luo Nyanza. Mar ariyo, adwa orou. Adwa orou yaoru. Adwa orou nitie dhako moro Sindo ka. En dhako ma jachode. En dhako ma jadoho. To owuotho koketho nying yawuotwa. Owuotho koketho nying Babu Owino. Owuotho koketho nying James Orengo. Owuotho koketho nying Sifuna. Nyisuru dhakono niya, Karoli dhi soyo chuma e siandane. Erokamano.
Hey, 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 hey. Sasa nachukua hii nafasi. Hawa goons ambao tunawekewa hapa Sindo, goons ambao tunawekewa Homa Bay, hao goons wapelekwe watoe watu Waganda ambao wanasumbua watu wavuvi pale. Sio ni ukweli? Sasa Mheshimiwa Natembeya, tupigie Tawe anthem.
Sindo oye! Sindo oye! Harambee! Harambee! Hii serikali imetufinya sana, si ndio? Ile kitu nikisema mbaya mnasema tu tawe, tawe ni kukataa, si ndio? Haya, wacha tufunge.
Funga hivi, funga, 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 funga. Hata huko nyuma funga, funga, funga. Haya, haya taxes. Haya taxes. Mapendeleo. Mapendeleo. Mauaji. Mauaji. UDA. UDA. Kasongo. Kasongo. Bloody fucking.
Wana Kenya wote ndindindi. Aya ndindindi, mambo ni vulai ndindindi.
DJ, DJ ngoja kidogo, DJ.
Oganda majo Kenya.
DJ ngoja. Wale watu wetu wa bodaboda tukae mbele. Tuende tu storm pale Homa Bay Town tuone nguvu yao magoons inafika wapi. Sio ni sawa? Watu wa Sindo mpo? Na washukuru sana, ero uru kamano nyikwa Ramogi. Ero uru kamano, Ruoth Nyasaye obed kodu.